Hili jambo tumekuja kuwaona mara ya pili. Mnakumbuka tulitengeneza kamati ya kuja kupitia. Tumetengeneza kamati, imekuja imepitia. Baada ya kumaliza kupitia, tumepata ripoti. Tumeona mambo mengi hayaendi sawa, si ndio eh? Hayaendi sawa. Kwa hiyo tumekuja kuchukua hatua, na hatua kubwa ambayo tunataka kuichukua ni kuwafanya ninyi wenye leseni mchimbe kwa kufuata sheria, mchimbe kwa kufuata taratibu, na hatuwezi kufanya hivyo kama usimamizi uliopo sio mzuri. Kwa muda mrefu sana tumekuwa hapa, hatuoni mapato makubwa ambayo mnayapata ninyi yanakuja serikalini kwa ajili ya kuwanufaisha Watanzania. Sasa hilo linatusikitisha sana kama serikali, na lazima tuchukue hatua kwa sababu rasilimali mnayochimba ni rasilimali ya Watanzania. Hilo la kwanza. Jambo la pili, ninyi hapa mmekuwa mkichimba kwa muda mrefu, lakini uchimbaji wenu hauzingatii sheria ya mazingira. Mmehamisha uelekeo wa mto. Huu mto mlionao mmeudivert huku unakopita ni uelekeo mmeutengeneza, jambo ambalo haliwezi kukubalika mahali popote. La tatu, hata mahali ambako mnapeleka hizo tailings mnazirudisha kwenye mto huo huo. Maji haya yanatumika na wananchi kule mbele, wananchi hao wanakunywa maji ambayo yameshakuwa machafu. Hatuwezi kukubali uchafuzi wa namna hiyo uendelee. Lakini jambo jingine ambalo ni kubwa sana, mapato mnayoyapata kama serikali hatuyaoni, yanawanufaisha ninyi wenyewe, lakini serikali haipati manufaa yake. Kwa msingi huo, ili tuweze kujipanga vizuri, tujipange vizuri, ninyi mjipange vizuri, serikali jipange vizuri, sisi tutafungua ofisi ya madini Mahenge ili ije kuwasimamieni vizuri. Wakati tunakamilisha utaratibu, lazima shughuli hapa zote zisimame. Ninavyozungumza hivi, kwa sababu mpo mlikuwa mmeshaanza kazi hamjapata notice, mimi nitakupeni kwa muda wa siku 3 shughuli zote hapa zisimame, serikali ijipange kwa ajili ya kuwasimamieni vizuri, mfuate sheria. Haya yote yasingetokea kama ninyi wenyewe mngekuwa mnafuata utaratibu. Kwa hiyo hilo ndio nimekuja kuambieni wenye leseni. Mimi najua kuna watu ambao ni wakurugenzi wako hapa, wakijua kuna kiongozi wa serikali anakuja, hawahangaiki kuja hapa, wanawatuma wasaidizi wao waje wafikishieni hizo taarifa. Ndani ya siku 3 muwind up na mkuu wa wilaya hapa, wata wind up chini ya usimamizi wako. Hakuna chombo hata kimoja kitakachotoka hapa mpaka tujiridhishe gharama kiasi gani zimekwepwa na nini zinazotakiwa kulipwa. Kwa hiyo tunasema ku wind up kwa sababu kuna mtu alikuwa kule chini ameweka kitu fulani akitoe ndani ya siku 3 viwe mahali fulani, halafu ofisi ya mkuu wa wilaya itaweka utaratibu wa kusimamiana. Mmenielewa jamani? Nimekuja kuwapeni hiyo taarifa, wala hatuhitaji mjadala kwa leo, kwa sababu kwa hali iliyopo hatuwezi kuvumilia upotevu wa madini na upotevu wa mapato uendelee kuwepo. Hii barabara kwa uchimbaji ulioko hapa, tusingekuwa na barabara mbovu kama hii. Wanaoumia ni Watanzania. Na sisi kama serikali hatuwezi kukubali Watanzania waendelee kuumia. Kwa hiyo niwaombe wale wote wenye leseni mjipange. Yako mambo mtaelekezwa na Tume ya Madini. Tumekuja na mtendaji wa tume na kamishna wa madini, mtaelekezwa kitu gani cha kufanya. Tutapitia leseni kwa leseni, tutapitia jina kwa jina, tutapitia mikataba yenu yote ili tujue wapi kuna makosa turekebishe, na yule ambaye atashindwa kurekebisha hayo tofauti hizo, leseni zote tutazifuta na tutawapatia watu ambao wana uwezo wa kuchimba. Mmenielewa ndugu zanguni? Mungu awabariki sana. Hiyo ndio habari tuliyowaletea. Asanteni sana.
Tumezulumiwa mali zetu nyingi sana
Na nani
na Franone.
Amewadhulumu nini?
Madini.
Amechukua madini.
Amechukua madini mengi sana.
Aha.
Pamoja na leseni yetu ametuambia kwamba kipindi hicho hatuna hela, aende akalipie, mpaka sasa haijalipiwa na madini kaondoka nayo na serikali haijapata mapato.
Ndio maana nimesema tunasimamisha shughuli zote hapa sasa hivi. Ninavyozungumza tunasimamisha, hakuna kublast tena. Hizi siku 3 tulizokupeni ni za kuwind up. Kama kuna shughuli zinaendeleza huko chini mzimalizie, lakini ndani ya siku 3 hapa kusiwe na shughuli ya aina yoyote. Hatua inayofuata, serikali inakuja kupitia hayo yote unayoyazungumza, wale waliodhulumiwa, madini gani wamekwisha kuchukua, wewe utakuwa shahidi, utatusaidia pia na vielelezo, bahati nzuri unavyo, ili tuhakikishe kwamba hakuna anayedhulumiwa na serikali haidhulumiwi.
Na vielelezo ninavyo,
Sijui mmenielewa jamani?
Naruhusiwa nikabidhi.
Na mitambo yote nimesema mzee, wala hakuna utakachopoteza. Ndio maana nimesema na mitambo yao tuna taarifa, wameitoa site, wanataka kuiondoa hapa. Hakuna mtambo utakaotoka Epanko, hata sururu haitatoka. Mitambo yote itabaki hapa chini ya uangalizi wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya. Hatutaki tena kulishana matango poli hapa. Kila mtu apambane na hali yake kwa haki. Sijui mmenielewa.
Wewe una haki yako uwe nayo, lakini na ninyi mikataba mnayoingia, mikataba yenyewe mnakubaliana huko, mkidhurumiana ndio mnakuja serikalini. Lazima mikataba mnayoingia muisajili kwenye ofisi zetu, na sisi tumeamua tutawasogezeni huduma hapa, tutafungua ofisi hapa, tutaleta maofisa hapa, lakini kwa wakati huu serikali ya wilaya itakuwa inawasimamieni ndani ya siku 3. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, in 3 days hawa watu wana wind up, lakini wakati wana wind up, wana wind up chini ya usimamizi wa kamati yako ya ulinzi na usalama. Asitoke mtu hata na sururu, mnanielewa jamani? Hata hiyo injini mbovu nayoiona hapo isitoke hapa. Kama unaweza kuimobilize, kuitoa, kuipeleka kwenye banda sawa, lakini hakuna mtambo wala mashine yoyote itakayoondolewa Epanko kuanzia leo.
Ni kweli kwamba uchimbaji hapa umekiuka taratibu nyingi sana za leseni. Tulipokupeni leseni, tulitegemea kabisa kwamba utafanya kazi kwa masharti ya leseni, na nyinyi wote mnapaswa kujua kwamba baada ya kupewa leseni, mitambo iliyokuja kuwekwa hapa ilipaswa ikaguliwe na afisa madini ili uruhusiwe namna utakavyochenjua madini yako. Lakini wote mitambo mlileta kwa wakati wenu, hamkuomba ukaguzi, na kwa hiyo mlivyokuwa mnachenjua, mabaki ya uchenjuaji wenu yameendelea kuingizwa kwenye mto na hakuna ukaguzi wote uliofanyika. Hilo jambo ni jambo ambalo mmelifanya kinyume na taratibu. Lakini pia kwamba mnafanya kazi katika mazingira ya mto, wengi wenu tumekuta kwamba hamna ile EPP, Environmental Protection Plan. Kwa nyinyi mkaendelea kutafuta mali bila kufuata utaratibu huo ambao ni wa msingi kabisa. Lakini huyu mzee anachokiongea hapa ni matokeo ya uwaingiaji mikataba holela. Baada ya kuona sasa anamtaja Franone, lakini Franone huyo ulimripoti kabla kwenye ofisi zetu kwamba mimi labda ninafanya naye, hapana. Lakini jambo jingine, wafanyakazi hawajulikani. Ukimuuliza aliyepewa leseni una wafanyakazi wangapi, hawajui. Wanalipwaje, haijulikani. Hayo mambo ndiyo ambayo tunadhani kwamba yanapaswa yaingie kwenye kurekebishana. Lakini pia mwenye leseni, wewe ndiye unayewajibika kutupa orodha ya uzalishaji na mapato. Tulipokuja hapa siku zile, kila mwenye leseni tulimuuliza, akawa hawezi kuwa na taarifa sahihi za uzalishaji wala taarifa za mapato yanayolipwa, akidai kwamba yule mtu wake wa kati yule ndiye ambaye anaenda kumlipia. Amekulipia kiasi gani hujui. Kwa hiyo tukadhani kwamba hayo mambo ni mapungufu makubwa sana, na ndiyo maana Mheshimiwa Naibu Waziri kama alivyokwisha kusema, shughuli hizi zitasimama na leseni, yani wewe uliyepewa leseni utakuja ofisini kwetu moja moja, tunapitia taratibu zote, uelekeze namna ya kufanya. Ikionekana kwamba huwezi kuendesha hiyo leseni, basi tutakuwa hatuna jinsi ya kukusaidia. Tungetamani sana kwamba tuwasaidie Watanzania, lakini tufanye kazi hizi kwa taratibu na misingi iliyowekwa ili tusaidie uzalishaji wetu kuwa na tija na tuone Mahenge ikibadilika kwa sababu ya uchimbaji unaoendelea, kusiwe na malalamiko upande wa waajiriwa, kusiwe na malalamiko upande wa kutapeliwa, kwa sababu mambo yote sasa yatahitaji kuratibiwa. Kwa hiyo tutakuja kufanya mapitio hayo ndani ya muda mfupi uwezekanavyo, lakini kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, ofisi yetu ya Mahenge itafunguliwa muda sio mrefu tukimaliza kujipanga. Atakuja hapa afisa ambaye atashirikiana na nyinyi siku kwa siku kupitia leseni, na kwa tutawaita wote ili kwamba muweze kuweka leseni zenu vizuri. Na wale ambao wataonekana kwamba hawana uwezo wa kuwa na leseni hizo, basi hatutakuwa na jinsi zaidi ya kuzifuta na kuziweka wazi kwa ajili ya waombaji wengine.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tunavifanya, inawezekana pia kukosa elimu, ndio maana vilikuwa vinafanyika, lakini pia tunalipokea agizo la Mheshimiwa Naibu Waziri na tutafanyia kazi. Yatakapokuwa yamekwisha, kama tutaruhusiwa kufanya kazi tashukuru, lakini pia tunaiomba serikali ituangalie kwa sababu tunatumia gharama na tayari tumeshatumia gharama. Kwa hiyo tunaiomba serikali ituangalie kwa sababu inawezekana makosa mengine yalifanyika nyuma na wamiliki wa migodi wengine tumekuja wageni. Kwa hiyo tungeiomba serikali pia itusaidie kwenye hilo.